Kufuatia kuibuka kwa kauli ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, wanachuo wameibuka na kutoa maoni yao kuhusiana na kauli hiyo juu ya matumizi ya boom. Hawa hapa wanachuo wakieleza maoni yao.
Sijapenda, ingawa amekiongea yule mbunge kwamba sisi ni watoto ya, kwa hiyo pengine hata matumizi ya pesa mazuri bado hatujayajua. Mi labda nimkumbushe tu kitu kimoja kwamba wengi sana ukiangalia wanafunzi wa chuoni wengi sana ni umri wao kuanzia miaka 18 na kuendelea, na wengi sana wana vile vitambulisho vya NIDA, wana vitambulisho vya mpiga kura, vitambulisho ambavyo hapatiwi mtoto. Kwa hiyo sawa, sisi ni watoto kwa sababu tupo chini ya uangalizi wa wazazi wetu, pengine umeona, ingawa wengine walishatoka kabisa huko, lakini kitendo cha kusema kwamba sisi watoto hatuwezi hata kutumia, yani hiyo pesa hatuwezi kuitumia vizuri, kwa hiyo chuo kingekuwa na uangalizi kwetu sisi juu ya hiyo pesa, mimi naona anakosea, kwa sababu hata wao wenyewe kuna muda wanahitaji msaada wetu sisi. Msaada wetu kivipi? Wanahitaji sapoti yetu wakati wa uchaguzi. Haya sasa, je, mtoto anaweza kupiga kura kama anashindwa kuitunza hiyo shilingi labda 600,000 ambayo tunapewa kwa ajili ya matumizi yetu binafsi? Je, nitaweza kumchagua kiongozi bora? Kwa hiyo kama anahisi sisi watoto, basi hata tusishiriki kwenye mambo ya kiuchaguzi uchaguzi, yani wasituhusishe, kwa sababu sisi hatutaweza kuchagua kiongozi aliye bora. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu wa bunge, baadhi yenu mnapokuwa mnaliongelea hili swala la boom, mfanye tafiti kwanza. Sisi sawa watoto, kwa sababu tupo chini ya uangalizi wa wazazi wetu, lakini tuna sio watoto kihivyo wa kushindwa kumanage pesa, jinsi ya matumizi, hii pesa nifanyie nini, hii pesa nifanyie nini, sio kihivyo. Na ndio maana mpaka serikali pia ikatuamini, ikatupa baadhi ya vitambulisho ambavyo vina sifa ya kupewa watu wazima wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kitambulisho cha NIDA tunavyo, vitambulisho vya mpiga kura tunavyo. Kwa hiyo ukiangalia ni
Jina langu ni Aisha Omari, nasoma Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro. Ningependa kuongelea swala la mheshimiwa lililoongelewa bungeni kuwa ile hela ya tuliopewa na serikali kwa ajili ya chakula cha kujipatia chakula kijumuishwe kwenye mfumo wa chuo ili tuwe tunapatiwa chakula chuoni. Mi naona iko kitu sio sawa kwa sababu hiyo pesa tunaopewa sisi 600,000 inatusaidia kwenye mambo mengi. Kama mimi ukiangalia nalipiwa ada 230,000 na serikali. Kwa hiyo hiyo 770,000 natakiwa mimi nilipe. Ni 790,000, 900,000, 970,000 natakiwa nilipe mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi ile 600,000 ile ndo natakiwa nilipie ada, nitoe hiyo hiyo. Kwenye ile 600,000 ambayo napewa ada miezi miwili, natakiwa nitoe hiyo 970,000 hapo. Natakiwa nilipie stationery hapo, natakiwa ni printing zote, yani kila kitu, field zote natakiwa nitoe kwenye hiyo hela. Na bado pia natakiwa nile. Pia kuna wadogo zangu nyumbani mimi wananisubiri. Sasa hiyo hela ikijumuishwa kwa kwenye chuo, sisi stationery tunaendaje? Ada tunalipaje? Mimi hapo naweza nikasema kuna utata kidogo, labda waheshimiwa hawakutuelewa kwenye swala la kupewa hiyo 600,000.
Saidi Msagara ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Islamu Morogoro mwaka wa pili. Ninapenda kuzungumzia hilo swala aliloongea mheshimiwa mbunge kwamba hela ya ada, hela ya boom kwamba meaning and accommodation ila 600,000 kwamba ijumuishwe kwenye akaunti ya chuo ili tupewe chakula kwa pamoja. Mimi kwanza ningekataa, ningepinga. Cha kwanza ile hela ya 600,000 sisi inatusaidia vitu vingi. Cha kwanza sisi ambao tumepanga tunalipia pango la nyumba, hiyo tuna budget wenyewe chakula kikoje, sababu sio wote ambao tumelipiwa ada hiyo tumelipiwa ada nusu. Kwa hiyo tushapata 600,000 tunajigawa kwamba hii 300,000 kwa ajili ya ada ya semester hii, hii 300,000 kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Sasa kingine kama chakula cha jumuiya kwanza hapo kutakuwa kuna upigaji. Katika chakula cha jumuiya ukipewa pamoja katika akaunti ya chuo, upigaji utakuwepo, wewe mtapewa chakula nusu hamshibi, kila mtu ana ratiba zake. Sasa chuo tofauti kama na shule za boarding au shule za sekondari za kwamba muda chakula utakuwa mwepo. Kila mtu ana ratiba yake. Umeona bana? Kwa labda mimi sasa hivi labda najitafuta kidogo hapa nasoma, labda nimepata kibarua sehemu fulani labda kiwandani. Kwa hiyo mimi itanilazimu naache kazi zangu nije nisubiri muda wa chakula, wakati nikiwa na hela yangu ile boom japokuwa haitoshelezi, najua najibajeti vipi katika muda wangu wa chakula. Kwa hiyo swala naomba serikali iangalie pia sisi hiyo boom sisi hatupewi bure. Hatupewi nini?
Hatupei bure, sisi tunakopeshwa. Kwa hiyo lazima tutalipa. Kwa hiyo kila mtu hela ikishaingia, kila mtu anajua matumizi yake, kila mtu anajua jinsi ya kutumia hela yake. Sawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu na labda ningependa kuombi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kutuongezea kutoka laki 8,500 kwa siku mpaka 10,000. Mimi ningependa kama atakuwa na uwezo basi kwa mwakani basi atuongezee hata 15,000 kwa siku. 15,000 kwa siku, yani boom iongezwe.
Faston Kamugisha, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, mwaka wa pili nasoma kitivo cha ualimu. Nimesimama hapa kuzungumzia dai la mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini alilozungumza juzi bungeni, ambapo yeye alitoa dai la kwamba boom liingizwe kwenye akaunti ya chuo na chuo kimpangie mwanafunzi matumizi. Kwa maoni yangu mimi naona hili jambo si sahihi, kwa sababu kwanza katika mazungumzo yake yeye mheshimiwa mbunge amedai kuwa hawa ni watoto. Nipende kumkosoa na kusema kuwa sisi sio watoto, na ndiyo maana tunawapigia kura, na hii inaitwa elimu ya juu ya watu wazima. Lakini pia nizungumze mimi nifanye mchanganuo kidogo kwa sasa ambavyo boom ambalo limepatikana mwaka jana na kuhusiana na mwaka huu. Unakuta mwanafunzi mmoja analipiwa 150,000 kwa semista moja, lakini katika 150,000 maana yake katika semista awamu mbili analipiwa 300,000 tu na serikali upande wa ada, lakini kwa mwaka anabaki, unakuta kuna vyuo vina 1,300,000 ada yao, kuna vingine unakuta vina 1,200,000. Kwa hiyo unakuta anakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kupitia uwanja huu mimi nitoe maoni yangu kwamba mheshimiwa mbunge, nitajaribu kudondosha mchanganuo kidogo hapa chini, lakini kabla sijatoa huo udadavuaji nimweleze kuwa hawa watu wanaosoma vyuo vikuu ni watoto wa wazazi na wananchi maskini wanaotoka katika familia za hali ya chini kweli. Sasa hawa watu ndo maana tunaandika tunaomba mikopo. Ukikuta mtu anapata boom la 600,000 na wakati huo huo analipiwa 300,000, ina maana mzazi akishajua mentality kwenye akili yake akajua kwamba tayari huyu mtoto analipiwa na serikali, yeye anaondoa mambo ya kumtegemea sana. Sasa boom la 600,000 unakuta kila boom anapolipata mwanafunzi anatenga 225,000. Kila akipata boom anachangia, analipia ada. Lakini pia ndani ya hiyo miezi miwili unakuta mwanachuo analipa kodi anakokaa yeye kama pango 100,000, analipia umeme 15,000, maji 15,000. Lakini kama hiyo haitoshi, nimekuja na mchanganuo wa chakula anachopata mwanafunzi, tena katika mazingira magumu sana, ambapo unakuta chakula tumemhesabia cha shilingi 2,000 asubuhi na jioni shilingi 2,000. Ukizidisha mara siku 30 na ukazidisha utapata, ukizidisha mara siku 30 unapata kwamba katumia 120,000. Lakini ndani ya miezi miwili chakula tu peke yake kitamgharimu 240,000. Kwa mchanganuo tu, hata hapo nisipoenda kwenye mahitaji ya chuo ambayo ni stationery na ununuzi wa vitabu, nikaishia hapo tu peke yake, tayari tumeisha consume 595,000. Ndani ya 600,000 zote zimeisha. Niombe kwamba pengine kama kuna uwezekano wa wanachuo kuwaongezea hata kutoka katika matumizi yale ya shilingi 10,000 kwenda katika matumizi ya shilingi 15,000 kwa siku, ili mradi waweze kuishi maisha mazuri wawapo chuoni, inaweza kusuia sana kuliko.
Kwa majina anaitwa Hussein Hassani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Kwa mimi maoni yangu, sidhani kama ni rahisi kwa maana kwamba mwanafunzi aweze kupangiwa matumizi ya boom, yani boom lake mwenyewe afu apangiwe matumizi, kwa sababu tunachokijua sisi wanafunzi tunapopokea boom huwa tuna matumizi mengi sana ya boom, ikiwemo chakula, kutoa kazi mbalimbali za kiakademiki, lakini vile vile kuna watu wamepanga.
Wanalipia ada za pango, lakini kuna umeme, vyakula na vingine na kadhalika. Sasa mimi narudi kwenye hoja yake ya msingi aliyokuwa anaizungumza, kwa maana kwamba moja, kwanza alisema kwamba wanafunzi watoto, yani wanafunzi wa vyuo vikuu ni watoto. Mimi sidhani kama yuko sahihi kulitumia neno hilo, kwa maana ya kwamba ninachojua mimi vyuo vikuu ni elimu ya watu wazima. Sasa tunapozungumzia elimu ya watu wazima, tuna imani mtu akiwa chuo kikuu anakuwa amefikisha umri wa miaka 20 aidha 21 na kuendelea. Sasa yule sio mtu, sio mtoto tena, ni mtu mzima. Kwa hiyo anajua namna ya kuitumia hela, kwa maana kwamba boom. Lakini kitu kingine kuhusiana na swala zima alilozungumzia yeye, kazungumzia kuhusiana na ni kwa namna gani vijana wanatumia hela vibaya kwa njia tofauti tofauti, mfano kama ya kubeti. Mimi nadhani ukiwa kama msomi huwa tunakuja na taarifa au utafiti uliokamilika, tunataka ututhibitishie, je, ni chuo gani au vyuo vingapi umewaona vijana wa kibeti.
Naitwa Amina Rashidi Hassan, ni mwanafunzi wa degree mwaka wa tatu, kozi ya BScD. Mi kama mwanafunzi siafiki kauli hii kwa sababu kwamba lile boom linaweza likaingia, mi naweza nikapanga bajeti zangu, labda kuna miradi yangu nimeanzisha huko, labda nafanya shughuli zangu ambazo zinaweza zikaniingizia pesa. Tofauti na serikali ikiingiza pesa kwenye hela ikiingia chuoni, ikinipangia bajeti, nitashindwa kufanya vitu vyangu ambavyo vinaweza vikaniingizia pesa.
Katibu Bakari, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, mwaka wa pili. Nimesikia jana katika vyombo vya habari, social media mbalimbali, kwamba kuna kiongozi amesimama akawaambia umma akisema maneno yafuatayo kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu wote lile bumu ambalo wanapewa kwa ajili ya matayarisho, kwa ajili ya fedha za kujikimu, kwa ajili ya malazi na kadhalika, eti ya kwamba fedha zile zielekezwe kwenye akaunti ya chuo na badala yake chuo ndo kiratibu hayo matumizi. Kwanza napinga vikali, hii haipendezi na haina afya kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu.